Andika dalili za mtu aliyerogwa ama dalili za uchawi. Dalili ya kwanza ya uchawi ni kulishwa vitu ndotoni. Ukilala usiku unaota ndoto unalishwa vyakula. Kwa hiyo kama unaota hiyo ndoto ama unaota hizo ndoto, maana yake wewe umelogwa. Unalishwa nini? Wali, nyama, samaki, njegere, unakunywa uji, unakunywa soda, juice. Tena unashangaa katikati, tena unashangaa ni marafiki zako unajuana nao, mamdogo yupo, shangazi, mme wako, mke wako, mnakula hapo. Unakula. Mwingine mpaka unaamka asubuhi unabeua umeshiba. Wow. Umeshiba. Kila ndoto za kulishwa vyakula leo tunakwenda kuzipiga.
Oh yes. Oh yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Dalili namba 2, umelala lakini unaamka asubuhi unakuta umechanjwa chanjwa mwilini ama una mikwaruzo. Mwingine unaamka asubuhi unajikuta una mikwaruzo kwenye mikono, unajikuta una mikwaruzo mgongoni ama tumboni ama usoni, au mwingine kabisa una alama ya chale. Maana yake wewe umelogwa na wamekuwekea hizo alama za kichawi ili kufunga maisha yako. Dalili namba 3 ya uchawi ni kuamka asubuhi na kukuta umenyolewa. Unakuta umenyolewa baadhi ya sehemu. Wengine unakuta kichwani ama kichwani hapa kuna sehemu nywele zimenyolewa, ama kwenye ndevu zimenyolewa, ama sehemu za kwapa zimenyolewa. Na hawachukui zote, wanachukua kidogo. Wanakunyoa, wengine mpaka sehemu za siri wanazikata kidogo, wanaondoka nazo. Namba 3, unaota ndoto unalima. Kwenye ndoto unaota unalima, na ukiamka asubuhi unaamka umechoka sana. Unaamka asubuhi unakuta umefanyaje? Umechoka, maana yake wewe umelogwa. Umelogwa. Namba 4, kuhisi vitu vinatembea mwilini. Unasikia kinatoka kichwani, kinapita shingoni, mara tumboni, mara mgongoni, mara mwilini, kitu tu kinatembea kama kinacheza. Namba 5, ukiwa darasani ama ofisini ama ibadani unasikia sana usingizi. Yaani kwa mfano mwalimu anafundisha darasani, wewe unasikia kulala. Ukiingia kanisani mchungaji akiwa anahubiri, yani wewe unasikia usingizi. Mwingine ukishika Biblia unaanza kulala, maana yake wewe umelogwa. Namba 7, unapiga sana miayo mara kwa mara. Alafu hiyo miayo unaipiga sio kama unataka unasikia usingizi, hapana. Unapiga miayo na hausikii usingizi. Ndio maana hata wengine hapa ibada inaendelea unapiga miayo. Mtingishe jirani yako mwambie hizi roho zinakuhusu wewe, ila leo zitaondoka. Namba 8, unahisi kuna mtu amesimama nyuma yako anakufuata. Yaani unaweza kuwa unatembea hivi ukawa unahisi kuna mtu anakufuata nyuma. Unahisi kama yaani unatembea hivi lakini unahisi kama kuna mtu anakufuata nyuma. Halafu kugeuka hauoni mtu. Hiyo ni dalili ya kulogwa. Sema nakataa. Namba 9, unaingia kwenye hedhi bila mpangilio. Hii ni dalili mojawapo ya uchawi. Unaingia kwenye zile siku za hedhi bila mpangilio. Mwezi huu umeingia tarehe 12, mwezi ujao umeingia tarehe 1, mwezi unaofuata umeingia tarehe 20, mwezi unaofuata umeingia tarehe 16. Unaingia kwenye hedhi bila mpangilio, maana yake wewe umelogwa. Haya malakata. Leo tunawatandika.
Oh yes. 10.
Namba 10, unaota unafanya mapenzi na watu ama wanyama. Usiku umelala, we kaka we dada, unaota ndoto unafanya mapenzi na mwanamke. Wengine unamjua, mwingine umjui. Mwingine unafanya mapenzi na mwanaume, unamjua umjui. Na wengine inaenda mbaya zaidi, inaenda mbali zaidi mpaka kwa mtu wako ambaye ni wa karibu. Wengine mnaota mpaka unafanya mapenzi na kaka yako. Unaota unafanya mapenzi na baba yako mzazi. Unaota unafanya mapenzi na mama yako. Unaota unafanya mapenzi na dada yako. Hiyo ni dalili za uchawi zimetumwa kwako. Namba 11, kuota ndoto uko makaburini ama kuota watu waliokufa. Hiyo ni dalili ya uchawi umetumwa kwako. Unaota ndoto uko makaburini ama unaota ndoto na watu waliokufa. Wengine unaota ndoto baba yako, mama yako, ndugu zako, ndugu yako fulani aliyekwisha kufa, mtu wako wa karibu unamuota. Maandiko yanasema hakuna shirika kati ya walio hai na wafu. Kwa kuota mtu aliyekufa maana yake ni roho ya mauti inakutafuta kwa njia ya uchawi. Namba 12 ni kuwa na mikosi ya mara kwa mara. Mikosi, kuambatanishwa na mikosi, majanga, mabaraa ya mara kwa mara. Hiyo ni dalili ya mtu aliyelogwa. Namba 13, kuchukiwa Na bosi ama mtu wako wa karibu. Yaani mtu wako wa karibu anakuchukia tu out of nowhere. Bosi wako, watu wako wa karibu anakuchukia tu ghafla. Unajiuliza ni nini? Hujafanya chochote lakini anakuchukia. Akiongea na wewe anaongea kwa ukali. Hakufurahii hata. Ujue tayari juu yako kuna roho ya uchawi imewekwa. Namba 14, kupata choo kigumu. Hata kama unakula matunda ama chakula laini namna gani, unapata choo kigumu. Ukienda haja kubwa, ukienda kujistiri, choo kinachotoka ni kigumu sana. Wengine wakati kinatoka, kinatoka mpaka na damu, mpaka na damu. However, umekunywa sana maji, umekula sana matunda, umekula chakula laini, bado choo ni kigumu, mpaka wakati mwingine damu, ama ile haja kubwa inatoka kama kinyesi cha mbuzi, kinatoka vipande vipande kama kinyesi cha mbuzi. Maana yake wewe umelogwa. Ndio maana wengine mpaka sasa hivi mmepata shida ya ugonjwa. Kuna hali kama unakuta ukienda kujisaidia kuna kama damu inakutoka sehemu za haja kubwa, ule ni uchawi. Wengine mpaka kama kuna nyama, ule ni uchawi umetumwa. We haya mambo unafikiri ni mambo tu ya kawaida, kumbe kuna mtu alichukua jina lako akafunga, akasema huyu tumbo lake nalifunga, huyu afya yake naifunga. Halafu ndio maana naomba nimalizie hapa, watu wa Mungu, Wakristo wengi mnachukua mambo ya kiroho kiwepesi. Ndio maana shetani akitaka kukamata anakufunga roho yako ya kuomba.